Wa West TV.
Anza mida ya saa 5, lakini mpaka muda huu Manzese ishapendeza, Manzese imenoga, watu wako live, watu wana shine, wanasubiri kuona leo semaji letu wanakuja na kitu cha aina gani. Lakini naamini kikubwa ni kuweza kujaza Benjamin Mkapa. Hamasa yetu kubwa ni kuhamasisha wana Simba wanunue tiketi kwa wingi, kuipendezesha ile Benjamin Mkapa. Nafikiri tukipendezesha Benjamin Mkapa kila kitu kitaenda vizuri.
Umemwona Ahmed kila siku anakuja na mbinu mpya ambazo labda wanasimba wanazishangilia sana.
Yeah, kila siku ana mbinu mpya. Niwahi kusema Ahmed Ally ni msemaji wa kitofauti, ni msemaji ambao kila siku akilala usiku anawaza niamke na kipi kuwafurahisha wanasimba na Watanzania kwa ujumla. Naamini hata siku hii ya leo atakuja na kitu cha kitofauti, japo dhumuni letu kuu ni hamasa kuelekea kujaza Benjamin Mkapa, lakini ile hamasa inakuwa na chagizo nyingi sana. Kwa hiyo tujiandae sisi kama wanasimba tulioko Manzese, naamini tunaenda kuenjoy leo, tunaenda kufurahi huku tukiendelea kukata tiketi zetu mapema kuendelea kujaza Benjamin Mkapa.
Umeuona uwanja wa Benjamin Mkapa ulivyopendeza?
Uwanja una shine. Ile Benjamin Mkapa pale ni jirani na kwangu pale. Kuna vitu vinaendelea usiku, mimi navionaga vina shine sana, taa nini muonekano, na nikipita pale naona zile movement zinazoendelea. Kwa hiyo naamini Benjamin Mkapa tarehe 20 inakuwa ni special kwa ajili yetu. Tunaenda kuzindua uwanja ambao kwa msimu huu umetengenezwa kitofauti zaidi.
Kwa hiyo yale marekebisho makubwa yaliyofanywa na serikali ni kwa ajili yenu.
Ni kwa ajili yangefanywa kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Simba, ndio maana unaona ni ufunguzi ambao Simba inashiriki katika ufunguzi huo.
TP Mazembe anakuja kucheza na timu kutoka Tunisia pale pale Benjamin Mkapa. Unaona haya ni matunda ya Simba Sports Club.
Haya ni matunda kwa sababu Simba iliwini kimataifa, tukaongeza nafasi ya kushiriki timu 4, lakini pia Simba ndio timu ambayo imetoa njia nzuri kwenda kwa timu zingine za nyuma kuja kimataifa. Lakini pia Simba ni timu ambayo imepata nafasi ya pekee katika uzinduzi wa mashindano haya ya Super League ikiwa kama mshiriki katika timu 8 barani Afrika. Kwa hiyo naamini hii ni matunda, ni sehemu kubwa ya matunda kufanikiwa katika soka letu hapa Tanzania.
Kwa maana hiyo unamaanisha Simba ndio baba wa mpira hapa nchini Tanzania.
Yeah, Simba ndo baba wa mpira hapa nchini Tanzania. Hiyo haipingiki na wala haibadilishi chochote. Na kizuri kinaigwa, mengi wanaiga kupitia Simba.
Yeah. Zimebaki siku 4 ama sio 3 kwenye kufika kwenye mchezo. Presha ikoje kwa mashabiki wa Simba huko mtaani?
Pressure sio kubwa sana, hamasa ndio kubwa. Hamasa hiyo inatokana na kuwachagiza watu waweze kununua tiketi mapema, tuweze kuipendezesha Benjamin Mkapa. Mimi naamini kila mtu anatamani kuona ile mechi. Ile mechi kwetu sio ya pressure. Al Ahly sio wageni sana kwetu, washakuja zaidi ya mara 2, tushawafunga sio chini ya kila mechi zaidi ya 2. Kwa hiyo naamini safari hii ni kuongeza tu idadi ya magoli ndio kilichobaki.
Kwa hiyo mnatamani mshinde magoli labda mawili kwenda mbele.
Sio mawili, matatu.
Matatu.
Kwenda mbele.
Mary wewe.
Yeah.
Unaambia nini mashabiki wenzao wa Simba ambao wanakuangalia kwa hivi sasa?
Naambia tuko live Manzese, tuna shine, kikubwa ni maandalizi, tukate tiketi zetu mapema, tuweze kuijaza Benjamin Mkapa. Na mimi ndio itakuwa furaha yetu kama wana Simba na furaha pia kwa semaji letu anayejitoa kwetu muda wote.
Hii kauli mbiu yenu inasemaje?
Hivi hiyo.
Hii haiwahusu.
Hii haiwahusu, hii haiwahusu, ni jambo letu peke yetu. Hii tunazungumza na wana Simba tu.
Hamtaki majirani.
Tunajiweza, tunamudu. Wana Simba tu wenyewe ule uwanja haututoshi. Yeah.
Nyinyi wenyewe hamtaki majirani.
Haututoshi. Hapana, hapana, hapana. Ni nyekundu na nyeupe.
Wala watu kwenda kuwapokea wageni.
Hatutaki. Wala tunawafuata wenyewe. Hii sio bifu hii. Hii burudani.
Baby Mary, asante sana.
Wa West TV.